Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama badu, ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, basi leo tunazungumza nasaha. Nasaha ni kitu kizuri sana, nasaha kitu kizuri sana, na watu duniani wanakwenda katika kunasihiana. Kwa hivyo nasaha letu leo ya Bilal Online TV inatoa nasaha kwa mashehe, inatoa nasaha kwa mapadri, inatoa nasaha kwa wanasiasa na inatoa nasaha vile vile kwa wananchi wote, kwa wananchi wote tunatolea nasaha. Na sisi wenyewe tunaozungumza basi pia tunajitolea nasaha, tunajitolea nasaha. Na nasaha katika Qur'ani imetajwa kwamba ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Sasa leo tunazungumza kiuzalendo. Tunazungumza kiuzalendo. Hatuzungumzi kiushabiki, tunazungumza kiuzalendo. Na katika dunia hii mtu yoyote anayetaka kupambana na jambo, ukitaka kupambana katika msimu wa siasa, ukitaka kupambana katika msimu wa kidini, ukitaka kupambana katika msimu wa kimichezo, jambo la kwanza lazima uelewe yule unayepambana naye nguvu zake. Kama unapambana lakini nguvu na unayepambana naye huzijui, basi ujue utaumia tu na ujue lazima utashindwa. Na ukishazijua zile nguvu zake, lazima wewe mwenyewe ujue, je, hizi nguvu mimi naweza kupambana nazo kisiasa au nguvu hizi mimi naweza kupambana nazo kinguvu nguvu, kinguvu nguvu. Hapo lazima mambo haya kwanza uyaweke tayari. Halafu ukishafanya hayo sasa, ukishatanabuhi na hayo sasa, ndio litakuja jengine kwamba sasa kama ni mchezo na mimi naingia ndani ya vita ya kimchezo, kama ni kisiasa naingia ndani ya mapambano ya kisiasa, na kama ni jambo lolote unaingia. Lakini itakuwa ni ujinga, itakuwa ni upumbavu kwa mamoja katika haya mambo mawili ukilifanya ukapambana kinguvu, lakini ukiwa una hakika kwamba ninayepambana naye amenizidi kinguvu, sasa wewe ukaingia tu kwa sababu ya ushabiki au kwa sababu ya kutumiwa, basi itakuwa umeshaharibu. Au ukapambana kisiasa, lakini ile siasa wewe ukawa unaona wazi wazi kwamba unaipambana naye kisiasa amekuzidi mno kisiasa. Sasa lazima ukae utulie, ujue nini la kufanya. Leo Bilal Online TV tumetambua kwamba hata wale watu waliomo ndani ya CCM, waliomo ndani ya CCM wenyewe, kwa lugha nyingine wana CCM, hawafahamu nguvu ilionayo chama chao, hawafahamu. Na wapinzani pia hawafahamu nguvu iliyopo katika CCM. Na watu wa dini pia hawafahamu nguvu iliyomo katika CCM. Na wanachama na wananchi pia hawafahamu. Wanapoitizama CCM wanaitizama kama ni chama cha kawaida tu, chama cha kawaida. Kumbe sio hivyo. CCM ndiyo chama kikubwa duniani, katika hii dunia yetu hii, basi Afrika nzima chama kinachotambuliwa kama ndio chama kikubwa hichi chama cha CCM ndio chama kikubwa kuliko chama chote. Kwa hivyo yule anayepambana nacho ajue kwamba anapambana na chama kikubwa Afrika kuliko chama chengine chochote cha siasa. Kwa hivyo ajue hivyo, ajue kama hakujua hivyo akawa yeye anakwenda tu bila ya kutambua hivyo. Pia CCM katika Afrika tunazungumza, CCM ndiyo chama cha kwanza na ndiyo chama peke yake kilichopambana baada ya uhuru tu ikaingia katika mapambano ya kuwatafutia Waafrika wengine haki zao, kukomboa. Kwa hivyo CCM ni chama cha mapinduzi, lakini vile vile CCM ni chama cha ukombozi. Sasa hawa wanaopambana na CCM kwanza wajue wanapambana na chama cha mapinduzi. Maana ya mapinduzi inafahamu. Mpaka pakitumika mapinduzi, maana yake vimetumika vitu viwili vikubwa. Kwanza imetumika akili kubwa, lakini pia imetumika nguvu kubwa. Ukisikia mapinduzi, maana yake ni akili kubwa na vile vile ni nguvu kubwa inatumika. CCM ukisema tano au ukasema Afro Shirazi au ukasema CCM, yote unazungumza kitu kimoja tu, ila kuna moja linatangulia halafu linakuja vingine. Kwa hivyo tunapozungumza CCM tunakusudia kwamba ni chama cha mapinduzi.
Na hichi Chama cha Mapinduzi sio cha mapinduzi tu, hapana, pia ni chama cha ukombozi. Tukitizama Afrika Kusini, CCM ambayo iko Tanganyika hapa, ipo Tanzania bara, iko Tanzania. Hichi ndio chama kilichokomboa Afrika Kusini. Afrika Kusini watu wake wote makundi yalikuweko hapa, yameasisiwa hapa, yakawepo hapa Tanzania na yakafanya kazi hapa kupambana na Kaburu, mpaka Kaburu wenyewe akaamua kushindwa, akafanya wanaotaka wa Afrika. Kwa hivyo unapoitizama CCM, usitizame CCM kama ni chama cha kawaida kama Chadema au Kafu au UDP au lazima uitizame katika haki yake. Ni chama ambacho ndicho chama Afrika kilichoikomboa Afrika, na ni nchi nyingi, ni nchi nyingi. Kwa hivyo inaposema kwamba Chama cha Mapinduzi, wewe katika akili yako usikione kama chama cha kawaida. Ukawa pengine mwenyewe ushakula sembe ushashiba, unasema sisi tutapambana tu, tutapambana tu, tutapambana tu na hii mpaka tuiangushe. Makaburu wameangushwa na CCM. Makaburu wameangushwa na Tanzania bara. Ndio programu za kuondoshwa makaburu zote zilifanywa hapa chini ya CCM mpaka makaburu wakaleta uhuru kwa Waafrika. Kwa hivyo unapopambana na CCM lazima ujue kwanza ndani ya akili yako unapambana na nguvu ya akili kubwa na unapambana na nguvu ya kiuwezo kubwa. Sio hivyo tu makaburu, tunatoa mfano tu ili ieleweke. Msumbiji nayo hali kadhalika, hali kadhalika. Wareno waliikamata sana Msumbiji na wakafanya mambo mengi, lakini Wareno kuondoka kwao waliondoshwa na CCM, waliondoshwa na nguvu ya Tanzania, waliondoshwa na nguvu ya jeshi, kiakili na kila mambo yote yaliondoshwa, lakini zilitoka nguvu zile Tanzania zikawaondosha Wareno Msumbiji. Kwa hivyo unapozungumza wewe, unapozungumza CCM au unapopambana na CCM, usifikiri kwamba unapambana na jambo dogo. Kama unataka kufanya matatizo hapa Tanzania, unataka kufanya matatizo hapa ambayo Tanzania hii CCM ndiyo iliyopambana, ina nguvu za kupambana na mpaka ikaitwa CCM, Chama cha Mapinduzi, na vile vile ni chama ambacho cha ukombozi. Kwa hivyo wale wanaoshabikia wakatumikwa na wazungu eti wafanye mbinu ya kuiangusha CCM, wafanye mbinu ya kuipindua CCM, wafanye ya kuinyang'anya madaraka CCM. Lazima kwanza waijue CCM nguvu yake, waijue CCM akili yake. Na hata hawa waliomo ndani ya CCM wengine vijana hawa sasa, wengi wao hawafahamu nguvu ya CCM, wanafikiri kwamba ni nguvu ya kuchezea tu, ni nguvu ya kuchezea tu, ni jambo la kuchezea tu. Na wao kwa sababu Mwenyezi Mungu kawapa pawa ya kusema, wanasema wanavyotaka, wanasema wanavyotaka, lakini maneno haya wanayoyatumia kama kina Polepole na wenzake, Polepole na wenzake, haya maneno ni maneno ya kitoto. Hizi mbinu zinazotumika kwa CCM, experience yake sasa zaidi ya miaka 40 inapambana katika ukombozi wa Afrika ndani ya hii nchi, ndani ya ulimwengu wa Kiafrika. Na hata wa Palestina, kama tunavyofahamu, Palestina watu wa kwanza katika Afrika waliowaunga mkono wa Palestina ilikuwa ni Tanzania, ilikuwa ni CCM, ilikuwa ni TANU, ilikuwa ni Afro Shirazi, na wakawapa mastakimu hapa na kuwasaidia kwa hali na mali ili wajikomboe. Kwa hivyo tunawaambia wale watu wanaocheza cheza, siku ambayo watambue, tunazungumza kiuzalendo, tunazungumza kiuzalendo, sio ushabiki. Watambue huu mchezo wanaocheza wa kipuuzi, wa kipumbavu, hawatumii akili, hawatumii nadhari, hawatizami CCM ni chama cha aina gani, wala hawajui. Wao wanapagwa kimaneno tu. Unaweza kumsikia mtu anasema mimi siogopi wana, mimi siogopi chochote, kwa sababu mauti ni kama vile kutoka Isevya ukaingia Mwanza Road basi. Kwa hivyo ni kuhamisha makazi tu. Wewe hufahamu, wewe ni mpuzi, wewe ni mpumbavu. Na maelezo haya unawatoa kwamba wewe eti huogopi, huogopi. Wazungu wa makaburu waliogopa makaburu mpaka walitoa, waliogopa CCM, ndio wakatoa huru. Na wale wengine wa Msumbiji kalelewa hapa Machel kalelewa hapa Machel, mpaka anaondoka hapa anaambiwa akachukua uhuru. Kalelewa hapa, kalelewa nani kiongozi wa Afrika Kusini bwana marehemu Mandela, wamelelewa hapa wote mpaka wenyewe makaburu wakatoa nchi, akatolewa Mandela akakabidhiwa huru. Nguvu hiyo yote ni hapa Tanzania, tena ni hawa CCM na Afro Shirazi. Sasa unapopambana wewe lazima uelewe kwamba unapambana na nani. Na kama tulivyosema Wapalestina, watu wa kwanza hapa ndio Tanzania, ndio iliyowakamata watu wa kwanza waliokamatwa Palestina kuletwa hapa na kusaidiwa na kuhamiwa kwa kila hali, mpaka kukawa kuna mawasiliano, kuna muungano mkubwa sana kati ya Wapalestina na Watanzania. Mpaka kiongozi wa Palestina Yasir Arafat alikuja hapa, na katika shukurani ambayo hakuacha kuitoa katika maisha yake yote ni kuwashukuru Watanzania kwa kuichukua hii kazi ngumu ya kuwalea Wapalestina kwa mali na hali mpaka imefikia hatua hii. Leo Wapalestina wamepata bahati, tunashukuru hali inapokwenda. Wa Tanzania tuko pamoja nao, lakini wametokea watu wenye uwezo zaidi, na wao sasa wameingia kuwasaidia hawa Wapalestina na kuwasaidia Watanzania. Iran ndio imeingia kwa ajili ya kuitia nguvu nani? Kuitia nguvu Palestina. Lakini wameingia leo, wameingia karibuni, lakini walioanza kuwakamata kwa njia yoyote na hali yoyote ni CCM, ni Afro Shirazi na tano. Na Mwalimu Nyerere ndio aliongoza mambo haya, na Mwalimu Nyerere ameiwekea hii nchi, ameiwekea dira maalum ya kufata. Kwa hivyo wale ambao wanaotumiwa na wazungu eti kutaka nini? Kutaka kuharibu Tanzania, kuifanya Tanzania iwe nchi ya vita, watambue siku CCM itakaposema kwamba sasa basi watoto sasa wanakunyia ndani ya nguo, tutawatawazisha watoto watu wazima. Na kazi ya kutawazisha ni watoto wadogo, lakini sasa watu wazima wamefika hatua mpaka sasa wamelelewa na hawana maarifa. Hebu wewe tizama waliokubali kulelewa na CCM, waliokubali. Tumzungumze kiongozi wetu Salim Ahmed Salim. Kapewa madaraka Salim Ahmed Salim katika nchi hii akiwa mtoto mdogo, kijana mdogo sana, kamaliza shule tu, na hata hali yake ilikuwa ni ya utoto. Na Nyerere alimwambia Karume, alimwambia sasa Mheshimiwa Karume, ndugu yangu, mbona umeniletea huyu mtoto mdogo sana huyu, itakuwaje? Akaambia huyu si mdogo, huyu mtu mzima. Kwa hivyo kaa naye, tumlee na tutaona faida yake. Salim Ahmed Salim kalelewa na hata hawa viongozi wengine lakini alikuwa na nidhamu. Salim alikuwa na nidhamu, akielewa chama chake kina mustakabali gani. Katolewa ghafla tu, kapelekwa China kwa balozi China, na wakati huo China ni China kweli, unafahamu, lakini akapelekwa, lakini kwa nidhamu yake mpaka alifikia hatua kugombea ukatibu mkuu wa ulimwengu. Sasa kilichompandisha hivyo Salim Ahmed Salim ni nidhamu yake. Hata Mheshimiwa Kikwete huyu mpaka kafika hatua ya kuwa rais, nini kilichompandisha mpaka hatua hiyo? Alikuwa na nidhamu na alifanya kazi kwa kujua kwamba yeye ana wazee wanaomuongoza, mpaka wazee wa CCM wakajua kwamba huyu kijana sasa inawezekana tumpe hii nafasi. Akapewa nafasi na wengine wote, hata mzee mwenyewe Ali Hassan Mwinyi naye vile vile alikuwa na nidhamu. Kwa nidhamu ile ndiyo iliyompandisha. Lakini leo tizama, nafasi ndogo wanapewa kina Polepole, tayari washajiona wana uwezo kuliko rais. Wameonyeshwa kidogo tu, wao sasa wanajiona wana uwezo kuliko rais, wanashirikiana na watu eti Tanzania sasa iwe ni nchi ya kumwaga damu. Kwa hivyo tunawaambia wale wanaochukua nguvu kutoka Marekani, wanaochukua nguvu kutoka Uingereza, wakiwa mashehe, wakiwa mapadri, wakiwa wanasiasa, lazima wafahamu nguvu ya CCM. Na sio kwamba katika maisha yote watambue. Tunasema kiuzalendo, tunasema kiuzalendo, hatusemi kiushabiki.
Nchi kwetu sisi ni mali zaidi kuliko kitu kingine, kuliko madaraka. Na mzalendo anatakiwa awe hivyo, athamini nchi yake zaidi kuliko madaraka, kuliko chengine chochote. Sasa wale ambao sasa wao wanajiona kwa fikra ya wazungu, wameambiwa mnaweza na tutakupeni sisi madaraka, lakini wajue huko Afrika Kusini walikuwa ni wazungu na huko kwengine Msumbiji walikuwa wazungu. Sasa tangu chama hichi cha CCM, tunamalizia, tangu chama hichi cha CCM kilipoanza kuundwa na kufanya kazi baada ya kuikomboa Tanzania na Zanzibar ikakomboka, CCM ilifanya kazi ya kukomboa Waafrika wengine, na baada ya kuona Waafrika wamekomboka, basi vile vile CCM ikafanya kazi kuwakomboa wa Palestina. Kwa hivyo wajue ile nguvu ipo, ile nguvu ipo, lakini mtoto lazima asubiriwe, mtoto lazima aoneshwe njia. Lakini atakapojifanya kwamba sasa yeye kaota meno, anataka amuume, anataka amuume hata baba yake, kaota meno anataka amuume hata mama yake, kaona yeye sasa ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo wa kufanya atakavyo, ana uwezo wa kufanya atakavyo. Ndugu zangu, muelewe, CCM ni chama ambacho kina nguvu kubwa. CCM ni chama ambacho kimezoea matatizo. Wewe ukasimama barabarani ukasema maneno yako haya, maneno yako haya hayana nguvu kama wale makaburu. Maneno yako hayo unaosema hayana nguvu, hayana nguvu kama waliofanya wale wa Msumbiji. Lakini sasa wewe watu wanajidanganya. Kwa hivyo tunasema ndugu zetu lazima watulie. Wanaotaka kufanya siasa, siasa iko huru, lakini sio siasa yenyewe ya kusema mtu yeye yuko tayari awatie barabarani, awatie barabarani wananchi wa Tanzania, awatie barabarani kwa sababu anajua ndio njia peke yake, akiwatia barabarani ndio njia peke yake itakayompata nafasi yeye ya kuwa rais. Hili jambo watambue, hawawezi kufanikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu zao ni ndogo na Watanzania wana maarifa, hawawezi kutoa nguvu zao, hawawezi kutoa roho zao eti kwa sababu waongozwe na kiongozi ambaye hana mustakabali wowote. Kwa hivyo tunasema watu wasione wanafanya wanavyotaka. Siku CCM itakaposema haya sasa yameshakuwa makubwa na hawa watoto sasa wanataka kutuchezea, basi itakuwa matatizo. Ndugu zangu, tunashauriana kwamba siasa ifanywe, lakini tusikubali kufuata fikra za wazungu, na wala tusije kubali sisi kumwaga damu yetu eti tuingie barabarani tupoteze maisha ya watoto wetu, tupoteze maisha ya watu wetu eti kwa sababu yuko mtu fulani tunataka awe rais. Haya, tukishatoa sisi na tukatoa damu yetu na kila kitu, yeye akishakuwa rais, hii nchi ataifanya pepo? Ana vingine vya kufanya zaidi hivi vilivyofanywa? CCM imekomboa Afrika nzima, yeye atakomboa nini? Atakomboa nini? Basi tunasema ndugu zangu, tunamalizia kwa kusema hawa watu ambao sasa wako tayari kwa wanaposema wako tayari. Mimi njia sioni wa kupita mpaka ambao wao wakafanikiwa kuambia Watanzania waingie barabarani kama walivyoingia wa Nairobi, kama walivyoingia wa Kenya. Sifikiri hata siku moja kwamba Watanzania wanaweza kuwa wapumbavu, wajinga, wanaweza kuwa wajinga kama watu wa Kenya. Leo wamekubali watu wa Kenya, washapoteza maisha ya watoto wao, washapoteza maisha ya wazee wao, washapoteza maisha ya mabinti zao, lakini bado kiongozi yule wa nchi yuko pale pale. Hatuwezi Tanzania na sisi tukafanya hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.